Hello, karibu sana bwana katika simulizi yetu. Je, unaikumbuka sauti yangu? Hii ikiwa ni sehemu ya 6 ya simulizi nzuri. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 5 ni pale ambapo Irifati pamoja na Rahima walikuwa wameingia katika ile kampuni ya QB, ambapo Irifati alikuwa anataka kupiga hatua akaparamiana na mama yake na Twaribu anaitwa Khadija. Kiatu cha Irifati kikamtoka kwenye mguu, kutizama nguo yake nyeupe ilikuwa imechafuliwa na juice, maana Khadija alikuwa ameshikilia juice. Irifati anainua kichwa ombe msamaha, akashangaa anapokea kibao kizito. Hajatulia vizuri akapigwa kibao kingine. Alikuwa ni Khadija na watu wote waligeuka, na Twaribu akauliza, mama, kafanyaje huyo, mbona mpiga? Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu ya 6. Mtunzi wa simulizi ni Mogi Shine, msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Unaona bana? Simulizi unapata mwendelezo kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini unaipata kwa haraka zaidi ndani ya S-Mix app. Hiyo ni Android application inayopatikana ndani ya Play Store. Twende pamoja ndani ya sehemu ya 6 kujua nini kiliendelea. Kutokana na ukubwa wa kampuni ya QB, wafanyakazi wengi mno, basi Rahima alikuwa wa kwanza kusimama mbele ya Irifati akamwambia Hadija, bosi msamehe, huyu ndo mara yake ya kwanza kufika eneo hili na akakuparamia kwa bahati mbaya tu. Hadija kabla hajajibu alitazama nguo zake ambazo zilichafuliwa baada ya juisi kumwagikia pia. Akamwambia Rahima, hivi unaweza kunipa gharama hizi nguo zilichafua huyu kunguru? Rahima akamwambia, ni bahati mbaya bosi. Wewe ni mzuri bana. Ukikasirikaga tunakuogopaga eti. Basi Hadija anavyopenda kusifiwa, alivyoambiwa yeye ni mzuri, hasira zake zikapungua. Wakati wafanyakazi wakiwa wamejaa eneo lile, Twaribu na Amina hawakufanikiwa kuiona sura ya Irifati, lakini Irifati yeye aliwaona. Sauti ya mkurugenzi mkubwa na Harufani aliuliza, "Hani, kitu gani kimetokea hapo?" Hadija akiwa anajifutafuta zile juisi ambazo ilimwagikia akamwambia mume wake, "Hani, kuna kasina kama niparamia hapa, sijui mshamba yuko anashangaa shangaa tu jengo hili, kanichafua na juisi hapa." Harufani akasema, "Oh, pole, nenda kabadilishe basi nguo." Hadija akapita naelekea kubadilisha nguo. Rahima alimchukua Irifati na kumpeleka chooni, alimwambia, "Irifati pole, kwa mwangalifu, ni bosi wangu yule." Irifati kusikia vile akaacha kujifutafuta na kuuliza, "Huyo ni bosi wako?" Basi mimi na bahati mbaya, wacha nirudi tu nyumbani na wala sitaki tena kufanya kazi eneo hili, labda tu sehemu nyingine. Kwa nini hutaki kufanya kazi hapa? Irifati aliuliza Rahma. Wakati umemparamia bahati mbaya, embu sio hivyo basi. Irifati akajitazama kwenye kioo kisha akamgeukia Rahma na kumwambia, huyo bosi wako si ndio jana kanitukana wakati nanunua chapati na kuniambia kwamba ninanuka moshi? Leo tena nimemparamia. Nimemparamia naye na wala sitaki hata kufanya kazi hapa. Halafu nimemwona Twaribu na Amina kwenye hili jengo, nao ni wafanyakazi wa hapa. Rahma akamwambia, toka mwaka sasa sijawahi kumwona Twaribu hapa. Labda tu amekuja na biashara zake bana. Ukweli Rahma hajui kabisa kama Twaribu ni mtoto wa Hadija na hajawahi kumwona, na Twaribu hakuwa anaenda kwenye ile kampuni, mama alimkataza akiwa na sababu zake. Sikia Rahma, asante sana kwa msaada wako wa kutaka kunisaidia, ila mimi sitaki kufanya kazi hapa. Wakati huo Irifati alishamaliza kujifuta, mara wasichana watatu akaingia kwa mashauzi kweli kweli. Mmoja akamwambia, "Wewe Rahma, umemtoa wapi huyu mshamba mshamba huyu anamparamia bosi wetu? Alafu mtu kama huyu unamleta eneo kama hili, uone kwamba afanani kabisa na hapa?" Rahma akamwambia, "Upendo una nini wewe? Kwani huyu sio binadamu? Halafu unapenda unchokoza na ushaanza wewe." Mara bibi mmoja anaitwa Zuena naye akatoa perfume akampulizia Rifati na kusema, inaonekana huyu binti hata Roshini hazijui kabisa. Rifati aliwatizama na kukosa raha kabisa. Yaani kazi hajaanza vitimbu vimeanza. Rifati akamshika mkono Rahma na kumwambia, twende, nataka nitoke kwa ajili jengo niende nyumbani. Wala sitaki kuonana na huyo sijui mkurugenzi sijui nani. Hata kazi yenyewe sitaki tena. Wale wadada watatu wakacheka. Upendo akasema hivi. Upendo akasema, hivi kituko kama wewe unaona na mkurugenzi, yani CEO wa hii kampuni? Yaani mimi na miaka 3 nafanya kazi hapa, hata kuongea naye sijawahi. Hata kuingia kwenye ofisi yake tu sijawahi. Sijawahi kuingia. Eti wewe takataka kama wewe ukaongea na mkurugenzi? Sikia Rahma. Nimemwona dalali pale, kama umempa pesa kutafutia kazi, jua kwamba ushatapeliwa.
Lini mkurugenzi akatafuta wafanyakazi wakati siku zote kazi hiyo anafanya manager? Zuena naye akacheka na kusema, warahi drama ya leo asubuhi imenifurahisha. Hebu tuondoke sie. Rahma akamshika mkono rafiki yake Rifati na kumwambia, twende. Ile wanafika kwenye benchi la wageni walikuta mkurugenzi amesimama na dalali wakawa wanaongea. Ile dalali anageuka alimuona Rifati pamoja na Rahma na akamwambia, Mheshimiwa, samahani, msichana mwenyewe ndio huyo hapa, ila kwa bahati mbaya amepalimiana na mke wako na amechafuka kidogo, si unajua bado mgeni, basi haya mazingira ni mageni kwake pia. Mkurugenzi akasema, oh, poleni sana. Wakati huo Rahma alikuwa anamsogeza karibu na mkurugenzi na akamwambia, hata kama hutaki kufanya kazi nenda kaongea na mkurugenzi sawa Rifati. Rifati hakubisha, akasogea karibu kabisa kwa dalali na ndipo mkurugenzi akamsogelea Rifati akatoa mkono na kumpa Rifati. Bibi Rifati akashangaa, maana ameambiwa mkurugenzi hajawahi kuongea na wafanyakazi wake hata kupeana mikono, lakini yeye akapewa mkono. Hii ina maana damu nzito kuliko maji bwana. Basi Rifati akiwa amezubaa, Rahma akamwambia, mpe mkono mheshimiwa. Rifati hakusita, alimpa mkono mheshimiwa, akapiga magoti. Lakini wakati huo Rifati amepeana mkono na mheshimiwa, Hadija naye alifika eneo lile akashangaa, leo mume wake imekuwaje akapeana mkono na huyo binti? Sio tu Hadija kushangaa bwana, hata wale mabinti watatu wakiongozwa na Upendo walikodoa macho huku midomo yao ikiwa wazi, hawaamini. Yaani binti mshamba kama yule ameugusa mkono wa mkurugenzi. Wao wana miaka mingi hata kumsalimia tu hawajawahi. Bwana bwana bwana. Rifati akiwa ametuna kwa heshima alimsalimia shikamoo mkurugenzi, akatabasamu na kuitikia marahaba. Alichelewa kuachia mkono wa Rifati. Ndipo mke wake akaja na kumwambia, mume wangu, tayari mfanyakazi mpya akashakuja na yupo ofisini kwako. Inabidi ukaongee naye. Mkurugenzi akauachia mkono wa Rifati na kumjibu mke wake, sawa, nitakuja kumwona, lakini mbona sikusema utafute mfanyakazi? Na nilikwambia kwamba mtafute? Hadija akanyingatangata na kumwambia, niliwaza tu labda kwamba wahitaji, maana yule mfanyakazi ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye ofisi yako kama secretary si ameacha kazi? Nikaona kwamba sio mbaya nikakutafutia mwingine. Upande wa pili kwenye ofisi ya mkurugenzi, Twaribu alikuwa amekaa na Amina na akamwambia, sikia Amina, hii ofisi ni ya babangu. Inabidi ufanye kazi kwa uaminifu, usije ukafanya kosa, maana mzee namjua vilivyo. Kikubwa uwe mwaminifu, sawa eh? Amina alimtizama Twaribu na kumwambia kwamba sijui nikupee nini, nashukuru sana. Yaani ndio mimi nakuja kufanya kazi kwenye kampuni kubwa kama hii, tena nisiyekuwa na elimu, hakika nashukuru sana. Amina alitazama kiti cha mkurugenzi akajisemea, nitajipendekeza na ukizubaa we mzee, nasikia kwamba una pesa nyingi sana eh? Nitakuibia niende mbali nikale maisha huko. Wakati Amina anawaza vile, upande wa pili mkurugenzi akamwambia mke wake, sawa, akamwambia nisubiri, wacha niongee na huyu binti hapa kwanza, maana mimi ndo nimemuita huyu. Khadija kile kitendo hakukipenda, akaondoka akaingia katika ofisi yake, akamwita Pendo upesi. Pendo akaenda kumwambia. Pendo akaenda na kumwambia, niandalie chai, nimesikia njaa ghafla. Pendo akajibu sawa bosi. Mkurugenzi akamchukua Rifati pamoja na Rahma bila kumsahau dalali. Walitoka nje ya lile jengo, kuna kefu nzuri sana ya chakula. Mkurugenzi aliwakaribisha. Wahudumu wa ile kefu walishangaa, leo mkurugenzi amepatwa na nini na kuja kunywa chai kwenye kefu yetu? Leo mkurugenzi amepatwa na nini na kuja kunywa chai kwenye kefu yetu? Mkurugenzi ni mtu mwenye busara na ana pesa nyingi kwelikweli. Baada ya kuagiza chai aliwakaribisha na kumwambia dalali, kwanza unisamehe sana, au umeniletea mfanyakazi na nimemuona na imani kwamba anafaa kabisa. Ila kilichotokea binti, unisamehe sana, nguo zako zimechafuka, hivyo nakupa siku 3, rudi nyumbani kajiandae vizuri, alafu siku ya 4 njoo kazini. Huyu rafiki yako apata kuleta hadi ofisini kwangu, sawa eh? Rifati akaitikia sawa. Mkurugenzi akataka kuuliza swali lakini akasita, kuna kitu akahisi. Akamuuliza, we binti, ulikuwa unafanya kazi ngumu eh? Rifati akajibu hapana, za kawaida tu. Mkurugenzi akasema sawa, niwache basi mnywe chai, wache mimi nirudi ofisini. Mkurugenzi akaondoka na kuacha Rahma, Rifati na Dalali. Dalali akasema, huyu mzee au hajampenda Rifati? Inakuwaje niambia kwamba ana uhitaji wa mfanyakazi halafu nimemleta nasema kwamba arudi nyumbani, si kana kwamba anakurudisha kiaina hapo? Rahma akapiga funda moja la chai ya maziwa akaweka kikombe taratibu na kusema, huyu mkurugenzi hajampenda Rifati na ndio maana amekuja kutunulia chai ili kutufariji tu. Alafu bosi Hadija sikasema kwamba kuna mfanyakazi mpya ameletwa hapa, tumefukuzwa kijanja bwana.
Rifati akamwambia, usijali, mimi niko sawa. Tena nimefurahi kama hajanikubalia. Nilikuwa nawaza tu kwamba nitamkatalia vipi, afadhali mwenyewe amenikataa. Rahma alimtizama sana rafiki yake akasema, muda umeisha jamani, mimi naenda kazini, wewe dalali. Mkimaliza kula hapa mrudishe Rifati nyumbani, na akawachia pesa akarudi kazini. Mkurugenzi arejea ofisini akamkuta Twaribu na Amina wakiwa wanamsubiria. Twaribu aliita, "Baba, baba, ulikutana na wawekezaji? Mbona umechelewa?" Baba alivua koti lake na kulitundika akasema, "Hapana, niambie. Nimeambiwa kwamba kuna mtu ananisubiria, ndo huyu binti?" Twaribu akajibu, ndio huyu binti. Na nimemleta mwenyewe tu. Anatakiwa afanye kazi kwenye ofisi yako na awe anafanya usafi na kukuhudumia vitu kama chai, yani kama alivyokuwa anafanya yule mfanyakazi wa mwanzo. Mkurugenzi akasema, ni sawa kweli, ni sawa kweli kweli, tena inabidi aanze kufanya. Mkurugenzi akasema, ni sawa kweli kweli, tena inabidi aanze kusafisha hapa. Eti binti unaitwa nani vile? Na umetokea wapi na wazazi wako wanashughulisha na nini? Amina akajiweka sawa na kusema, naitwa Amina, wazazi wangu wanashughulisha na shughuli za kawaida tu na wanaishi Tanga. Basi vizuri, fanya usafi kwenye ofisi na mie natoka naenda kwenye kikao. Mzee akainuka na kumwambia Twaribu, twende tuongozane wote. Twaribu akamfuata baba yake na kumwacha Amina. Amina aliinuka baada ya kubaki mwenyewe akaendea kiti cha mkurugenzi akakitazama, kisha akainua macho yake juu na alipotazama vizuri alikuta ile ofisi imewekwa CCTV kamera. Akiwa ametulia, mara Hadija akaja akauliza, mkurugenzi amekubali ama amekukataa? Amina akasema amekubali na kusema nianze kufanya usafi hapa. Hadija akatabasamu na kumwambia, una bahati. Haya, naanza kukuelekeza kila kitu, basi kuwa makini sana. Hadija akaanza kumfunza kazi Amina. Mkurugenzi akiwa kwenye gari akiendeshwa kuelekea kwenye kikao, akakumbuka tukio alivyompa mkono Rifati. Ili walishikana mikono, alisikia hali sio ya kawaida, akajisemea, mbona mkono wa binti ni wa baridi sana? Ananikumbusha marehemu mke wangu Zurufa, naye alikuwaga na mikono yake ya baridi kama huyo binti. Halafu nimefanya makosa, sijamuuliza hata jina lake. Ni mawazo aliyokuwa akiyawaza mkurugenzi akiwa anaelekea kwenye mkutano. Lakini akakumbuka alipomtizama Rifati usoni kwa mara ya kwanza, aliona macho yanafanana marehemu mke wake, na ndio kitu kilichosababisha ampe mkono Rifati, sababu macho yake yalikuwa yanafanana mke wake Zulfa. Upande wa pili, Rahma baada ya kurudi kazini, Pendo na wenzake walimfuata na kumuuliza, hebu niambie, huyo binti uliyemleta leo hii ni mchawi eh? Maana haiwezekani mkurugenzi ampe mkono mtu mchafu mchafu na mshamba kama huyo. Rahma akatabasamu na kuambia, kinachouma ni nini? Haya, amekataliwa kufanya kazi, si mmefurahi? Zuena akadakia na kusema, hilo nilijua mapema tu, hawezi kufanya kazi kwenye ofisi ya mkurugenzi eh? Kwa ushamba ule? Sidhani kama ataweza hata kumimina chai ya mheshimiwa. Rahma akawatizama, hakuwajibu chochote, akaondoka zake. Rahma akiwa anaelekea kwenye nafasi yake, mara sauti ikasikia kiita, "We Rahma, njoo hapa." Rahma aligeuka kumtizama nani anamuita, ndipo alipomwona bosi Hadija akaitika, "Naam bosi." Hadija akamtizama jicho kali Rahma na kumuuliza, niambie, yule msichana uliyekuja naye unaishi naye?" Rahma akajibu ndio. "Hebu niambie, uliongea na mkurugenzi na usinifiche kitu?" Rahma akamwambia ukweli. Mkurugenzi alimwambia dalili anatafuta mfanyakazi, basi mie nikamwambia kwamba na rafiki yangu ndo leo hapa tukawa tumekuja naye. Ila kuonana na mkurugenzi, cha ajabu mkurugenzi amwambia kwamba arudi nyumbani. Hadija baada ya kusikia maelezo ya Rahma akamwambia, "Haya, ondoka." Kisha akajisemea kwenye nafsi yake, Mungu anisamee, yule binti simjui, lakini nimemuona tu leo na nimemchukia. Afadhali hajapata kazi, maana angesababisha nimuue. Hadija akatabasamu kisha akaondoka na kwenda kuwapa majukumu wafanyakazi wote wa hiyo kampuni. Zilipita siku tatu na hatimaye siku ya nne ikawadia. Asubuhi na mapema Rahma akamwamsha Rifati, "Amka Rifati, twende kazini." Rifati akiwa na usingizi mzito akamwambia, "Siwezi kurudi kwenye hilo jengo. Yule mwanamke sijui ni bosi wako yule, namuogopa kwanza, anatisha kweli kweli yani." Rahma akamtolea Rifati shuka kisha akamuinua na kumwambia, "Jiandae, jiandae uende kazini, ni siku ya Rahma akamtolea Rifati shuka kisha akamuinua na kumwambia jiandae aende kazini siku yake ya kwanza. Rifati akagoma na kusema, "Siendi, bora nirudi Tanga." Rahma akamwambia, "Sikia, kuliko mimi nionekane mbaya, naomba tu ukaonane na mkurugenzi tuone atasemaje. Hamna kazi isiyokuwa na vikwazo Rifati. Amka twende bana."
Rifati kishingo upande aliamka na kujiandaa safari ya kwenda kazini. Upande wa pili kwa mkurugenzi akiwa na kijana wake Twaribu alimwambia, naona kama muda wako mwafaka wewe kwenda kufanya kazi kwenye kampuni ya QB, yani Quality Better. Hivyo leo naenda kukutangaza mbele ya wafanyakazi wote kuwa wewe ni Vice President wa kampuni. Wakati huo mama yake alifurahi kuona mwanae anaingia kufanya kazi kwenye hiyo kampuni, tena kapata nafasi ya juu kweli kweli. Rahma akiwa na Rifati waliingia kwenye kampuni ya QB Quality Better. Upendo na wenzake walivyomwona Rifati walisimama mbele na kumwambia, Rahma, wewe una kichae? Huyu sikakataliwa kufanya kazi hapa? Iweje unamleta tena? Rahma akamwambia Pendo, kwani we ni nani? Nani kwenye kampuni? Huyu kaitwa na mkurugenzi, hebu tupishe bwana. Rahma akamshika mkono na moja kwa moja hadi kwenye ofisi ya mkurugenzi CEO wa kampuni ya QB. Waligonga mlango na baada ya sekunde kadhaa mlango ukafunguliwa. Rifati kutizama alikutana uso kwa uso na Amina mbaya wake adui. Na alimwahidi siku nikikutana na wewe nitakuua. Rifati alishtuka. Rahima akamuuliza, "Wewe Amina, unafanya nini huku?" Amina akawajibu, "Mimi ni mfanyakazi wa hapa kama secretary vipi? Huyu kahaba umemleta humu ili aje amuue na mkurugenzi?" Wakati huo mkurugenzi alikuwa hajafika. Rahima akamwambia Amina, "Okay, wacha sisi tumsubiri mkurugenzi, aliniambia kwamba nimlete Rifati hapa aje kufanya kazi." Amina akacheka na kumwambia Rahima, "Yaani umemleta kahaba kufanya kazi hapa?" Mnafurahisha. Pale pale Amina akatoka nje na kujisemea kwenye nafsi yake, nikizubaa nafasi yangu naipoteza hapa. Sasa wacha nimharibie Rifati. Huyu hajanijua mie, mimi ndo Amina bana. Amina akatoka nje ya ofisi na kukusanya wafanyakazi na kuambia, njooni muone. Kuna kahaba humu ndani tena anatafuta kazi hapa. Tena huyo kahaba alitaka kumua Twaribu, emboneni. Watu kusikia vile wakakusanyika na kuuliza yuko wapi huyo kahaba? Amina akaenda ofisini na kuambia Rahima, twendeni, mnaitwa ukwe. Ile wanatoka tu alikutana na maswali, huyu ndo kahaba? Tena wanamnyoshia kidole Rifati. Maskini Rifati akashindwa kujizuia, machozi akaanza kumdondoka. Wafanyakazi walianza kucheka na kumnyoshia kidole Rifati. Hakika ilikuwa ni aibu kubwa kweli kweli. Mara Khadija akiwa na mwanae Twaribu akaingia. Khadija akauliza, kuna nini? Mbona mmekusanyika halafu kuna makelele kelele? Pale pale Amina kimbele mbele akasema, bosi, huyu binti umemwona hapa huyu? Ndo alitaka kumua mwanao Twaribu Tanga. Namjua vilivyo, kahaba mkubwa, eti anakuja kuomba kazi hapa. Rifati akiwa analia alijua ameikimbia aibu Tanga, lakini amekuja kukutana nayo huku. Akajitoa kwenye mkono wa Rahima ili aondoke peke yake, asimsababishie rafiki yake matatizo na wafanyakazi wengine wasimcheke. Ile anataka kutoka tu, Khadija akamshika mkono na kumwambia, unataka kwenda wapi? Kisha akamuuliza mwanae, eti ni kweli hayo yanayosemwa na Amina kwamba ni ya kweli? Wewe unataka kuua? Twaribu alimtizama Rifati akasema, ni kweli mama, alinipa vidonge vya sumu na alimanusura nife. Khadija alimtizama Rahima akamuuliza, imekuwaje ukamleta huyu binti hapa? Rahima akajibu, mkurugenzi ameniambia kwamba nimlete na ana mazungumzo naye. Khadija akameza mate kwa hasira na kumwambia Rifati, nifuate. Khadija akajisemea, niliapa kwamba sitaua tena. Mungu nisamee, wacha niwe kwa mara ya mwisho. Rifati alimfuata Khadija akaingizwa kwenye chumba kimoja, kisha Khadija akamwambia, kaa pale nieleze vizuri. Rifati akiwa analia wakati huo Rahima alienda pembeni kupokea simu. Anakuja kurudi hamuoni Rifati, akamuuliza Upendo, eti bosi kampeleka rafiki yangu? Upendo akasema, bosi kaenda naye chumba cha siri kile pale chenye gesi pale. Rahima kusikia vile akakumbuka miezi ya nyuma kuna mfanyakazi alifanya kosa kwa Khadija, alienda kufungiwa kule kule. Baada ya lisali moja yule mfanyakazi alitolewa tarehe kufa. Rahima akasema hapana, akaanza kukimbia kuelekea kwenye hicho chumba. Wakati huo Khadija akazima taa kwenye kile chumba, kisha akamwambia Rifati, we binti, wasalimie huko unakokwenda eh. Khadija akiwa amesimama mlangoni ile anataka kupiga hatua, msaidizi wake wa kazi akamwambia, bosi, ile mitungi ya gesi mkurugenzi ameitoa tena asubuhi tu, aliagiza vijana wake, hivyo anataka kichumba kiwe store na anataka kuweka bidhaa mpya. Khadija akapewa maelekezo hayo akauliza, kwa hiyo hamna hata gesi kidogo? Msaidizi akajibu, ndio bosi, na leo hiki chumba kinakuja kusafishwa. Wakati huo mmiliki wa hiyo kampuni Bwana Harufani naye akawa tayari alishafika. Alimwona Rahma anakimbia kuelekea kule kwenye chumba cha gesi na alimwita, We binti, sijui hata jina lako, hebu simama kwanza. Rahima kusikia sauti ya mkurugenzi akasimama. Mzee Harufani akamuuliza, mbona upo mbio mbio, unaenda wapi na vipi rafiki yako umekuja naye? Rahima akajibu, ndio nimekuja naye, ila nimeambiwa kama amepelekwa kuna Madam Khadija. Harufani akiwa ameongozana na vijana ambao wanaenda kusafisha kile chumba akamwambia, haya twendeni nikaoneshe. Hadija akiwa na msaidizi wake akamuuliza, kwa hiyo tufanyeje, maana nimejisikia kumchukia sana huyu binti, nataka afe. Msaidizi akamwambia, bosi wala usijali, hiyo kazi nipe tu mimi. Hadija kabla hajatoa ruksa mume wake akawa tayari alishaingia, akashtuka na kujisemea, Mungu wangu, nitajibu nini leo? Akiwa na mashaka mumewe akauliza, kulikoni huku? Unatafuta nini? Hadija akawaza kwa haraka haraka na kujibu, kuna binti mgeni, sijui wafanyakazi wamemfanyeje, amekimbilia huku. Namtafuta sasa, nashangaa kwamba hiki chumba kimefungwa. Tumemtafuta kote hayupo. Rahma akashindwa kuvumilia akasema, hapana, wewe ndio umekuja kumfungia huko. Au sio wewe ambao umemchukua na kumleta huko wewe? Hadija akawaza na kusema, Mungu wangu, leo ningegundulika. Wakati huo ufunguo alikuwa nao mkononi na akajisemea, wakiona ufunguo nitasema nini sasa wakati mimi nimemfungia humo? Alivyotazama pembeni akaona chombo cha kutupia taka. Hadija akajipa ujasiri na kufanya kama anarudi nyuma nyuma na kuachia ufunguo haraka ukadondokea kwenye kile kikapu cha taka. Halafu akatabasamu na kusema, sio mimi niliyefanya hivyo. Halafu akaondoka kwa kujisemea, mkinipa dakika kadhaa tu, yani nikipata upenyo na muua huyo binti. Kumbe alidiriki kumua mwanangu nayempenda. Arfani alimgeukia fundi ambaye alikuja kukarabati kile chumba akamwambia, kwa kuwa nataka mboreshe hiki chumba, hebu vunjeni huo mlango. Kisha yeye akaondoka. Mafundi hawakuchelewa kwa kuwa nao walikuwa na zana, walivunja kile kitasa kisha wakaingia ndani, wakashangaa kwamba kuna giza. Rahma alikuwa wa kwanza kuita Irifat, Irifati. Taa zilipowashwa, Rahma na mafundi wakabaki wamedoa baada ya kumkuta Irifati amefungwa kamba kwenye kiti akizungushwa vilivyo kweli kweli. Kisha mdomoni alikuwa amefungwa bandage, halafu yupo karegea kila mahara, tena ana hali mbaya kweli kweli. Fundi alipotazama vizuri akaona pembeni alipokaa Irifati kulikuwa na udi ulikuwa unafuka moshi. Alivyotizama akajua huo udi si wa kawaida, ni udi ukivuta moshi wake unarewesha hadi unaweza kufa. Fundi akatoa tamko, jamani embu fungeni pua na midomo yenu kwenye hiki chumba, kuna udi wenye sumu, ukivuta tu wa moshi basi utaletea madhara yake ni makubwa sana jamani. Watu wote ikabidi wafunike midomo na pua zao. Msaidizi wa Hadija aliingia kwenye ofisi ya Hadija na kumwambia, bosi, sijakueleza ni kwamba yule binti tuliyemfungia kule ndani atakuwa tayari ameshakufa. Hadija akainuka na kutaka kujua, akauliza atakufaje wakati hakukuwepo na gesi? Msaidizi akamweleza, nimeweka udi wenye sumu, na kwa kuwa funguo umepoteza basi ule udi unaua faster kuliko hata gesi. Hadija kusikia vile akampongeza msaidizi wake na kumwambia, kazi nzuri. Ndio maana napenda kufanya kazi na wewe kwa sababu upo sharp sana. Unajiongeza ujue. Ulijuaje kwamba yule binti anatakiwa afe? Msaidizi akatabasamu na kumjibu, najua kazi ya chumba ni kuua tu. Najua kazi ya chumba ni kuua tu. Mkurugenzi Harufani baada ya kuwakabidhi kazi wale mafundi alitoka nje ili aendelee na kazi nyingine. Ile anataka kushika mlango wa gari aingie, akasikia kilio. Usife rafiki yangu, yote ni makosa yangu kutaka ufanye kazi hapa eh? Alikuwa ni Rahim analia kwa uchungu akiwasindikiza mafundi wakiwa wamembeba Irifati juu juu. Mafundi na wao walikuwa na haraka kuokoa maisha ya Rifat. Wakaona gari moja mlango upo wazi, wakamuingiza Irifati. Fundi akasema, mwaishe hospitali tafadhali. Dereva aligeuka nyuma na kumwambia fundi, mshushe huyo mtu haraka sana. Unajua kwamba ile gari la nani? Fundi kutizama lilikuwa ni gari la gharama sana. Alivyogeuka akamwona mheshimiwa Harufani, ndipo akaingia ili amtoe Harufat. Sauti nzito ikasika ikisema, acha usimtoe, mpeleke moja kwa moja kwenye hospitali yangu. Kisha akatoa na kadi na kumwambia, mkifika kwenye hospitali onesheni kadi. Rahma akapokea na kuingia ndani, aliwaacha mafundi. Dereva wa mheshimiwa baada ya kupewa ruksa kisha akawasha gari na kuelekea kwenye hospitali yake. Arfan alimgeukia fundi na kumuuliza, imekuwaje? Nani kafanya kitu kama hichi? Fundi akajibu, hata mimi nashindwa kuelewa. Tunaingia ndani tumemkuta akiwa karegea. Mkurugenzi akasema, hii inaweza kuwa ni hatari sana. Hivi nadhani kwamba waandishi wa habari wakisikia hizi habari si wataichafua sana kampuni? Mzee akagaili kuondoka na akarudi ndani ya jengo na moja kwa moja kwenye ofisi yake. Alimkuta Amina akiwa amesimama anamsubiri ampe oda ya kazi. Mkurugenzi alimtizama Amina na akamwambia, kuanzia leo usiingie kwenye ofisi yangu, inabidi ufanye kazi store ama kufanya usafi kwenye ukumbi wa mikutano.
Mheshimiwa akakaa kwenye kiti. Amina akauliza, kwa nini mheshimiwa? Kwa nini kafanya kazi huko? Mkurugenzi hakutoa sababu, alimwangalia tu. Amina akaona haya na kutoka kwenye ofisi yake upesi. Wakati Amina anatoka kwenye ofisi ya mkurugenzi, Hadija naye akatoka kwenye ofisi yake. Anafika mahali anakutana na wafanyakazi wakasimama wakiwa wanajadili jambo. Zuena alianza kuongea. Jamani, dunia hii kuna watu wana bahati eh? Yaani yule rafiki wa Rahima siku ya kwanza kufika tu alipeana mkono na mheshimiwa. Haya, leo tena sijui amezimia, tunaona kwamba ameingizwa kwenye gari la mheshimiwa. Amepelekwa hospitali. Mara mdada mmoja akadakia na kusema, mimi mwenyewe naona wivu aisee. Mkurugenzi ametoa kadi maalum akampa Rahma. Nahisi kwamba anaenda kupewa matibabu kama malkia huko. Sijui nizimie na mimi. Upendo akamfinya na kumwambia, kicha wewe, unataka. Kabla hajamaliza Khadija akauliza, ina maana binti alikuwa hai ama amekufa wakati alikuwa anatolewa ndani? Upendo akajibu, hatujui, ila alikuwa amelegea tu. Khadija akachukia na kuondoka. Tukirudi maeneo ya Tanga Mkanyageni, ni wiki sasa imepita. Mariam akaingia kwenye andaki ambako Derek alikuwa amefichwa. Anafika na kumkuta Derek amekaa huku kaegemea ukuta akionekana yupo kwenye usingizi mzito kweli kweli. Mariam alichuchumaa mbele yake na kumtizama usoni akijisemea, kaka mzuri namna hii watu wanataka aende jela. Hivi watu hawajui ukizaa mtoto na huyu mwanaume atakuwa ni mzuri? Hisia za Mariam zikaenda mbali, akaona haitoshi, akachukua simu yake na kumulika vizuri ili amtazame. Alimwangalia lipsi na kutamani ambusu tu jamani, lakini akashangaa kuona Derek anafumbua macho. Mariam akaogopa na kumuuliza, umeamka? Derek akajibu ndio. Mariam akaupeleka mkono wake taratibu hadi kichwani mwa Derek, akagusa eneo ambalo alikuwa ameumia, akauliza, je, bado panauma sana? Derek akamwambia hapana, hapaumi sana. Mariam akamshika mkono Derek na kumwambia, twende leo toke nje ukalione jua eh. Derek akauliza, kwani sasa kuna usalama? Mariam akatabasamu na kusema, ndio, nataka leo tutoke nje tuende mtoni, naenda kufua, alafu kesho nataka nisafiri nirudi Dar es Salaam. Kuna kampuni mpya inafunguliwa na nilituma barua ya maombi ya kazi, nimepigiwa simu natakiwa kunikaripoti kazini. Derek alitabasamu na kumwambia, una bahati njema na kuonea wivu sana. Amina akatabasamu na kumwambia, usijali, wewe ndio mwenye bahati kubwa sana na ndio maana ulikutana na wazazi wangu. Basi walitoka kwenye andaki hadi nje. Derek aliona jua, alitabasamu na kusema, nimekaa ndani kama mwali yani. Ninafurahi sana kuliona jua. Mzee Barosa alipomwona kijana naye alitabasamu na kumwambia, sina imani kama bado askari wanakufuatilia, ila kuwa makini. Derek alimgeukia Mzee Marosa akapiga magoti na kumshukuru sana kwa kumficha kwa siku zote hizo. Mzee Marosa aliinama na kumuinua akamwambia, hii sasa ni hatima. Kipindi tuko hospitali, mke wangu yupo naye muona mama yake na Mariam alikuwa analia kwa uchungu sana. Wakunga walikuwa wanampita tu kama hawamuoni vile, huku akisema kwamba wanafanya kazi pasina kupangiwa. Lakini mamako akiwa bado ana maumivu ya kuzaa wewe, aliomba mke wangu apatiwe huduma, lakini muda huo huo alipatiwa huduma na Mariam wangu akazaliwa. Akazaliwa salama kabisa. Bado haitoshi, walitupeleka nyumbani tukakaa mwezi mzima. Hata ile eneo ambalo naliona hapa tulipo, babako ndo alinunua. Derek akauliza, ina maana ile eneo ni la baba? Mzee Barosa akampa Derek kigoda na kumwambia, subiri nikupe hadithi jinsi ambavyo ilivyokuwa miaka 25 kabla ya Mama Mariam kushika ujauzito. Na alikuwa na ugonjwa ambao tulihangaika kila hospitali na ilikuwa ni ngumu kupata tiba. Ilikuwa kila ikifika nyakati za usiku tumbo la Mama Mariam lilikuwa linakuwa kubwa halafu linakuwa jekundu. Mke wangu ile hali ikimkuta alikuwa analia sana usiku kucha. Tena pakipambazuka ule uvimbe unapotea. Anakuwa sawa kabisa. Nilihangaika kumtibia. Niliuza kila kitu nilicho nacho. Hadi nyumba unaiona hapa ilikuwa ni babangu, na niliuza eneo na nikapata pesa na nilienda mbali kutafuta dawa za kienyeji lakini haikusaidia. Ndipo nisikia kwamba kuna shekhe mmoja hivi anasoma dua na kutoa majini na vitu vyote hivi vya kishirikina. Pale msikiti wakati Tanga pale nilimpeleka Mama Mariam na akasomewa dua kwa kipindi cha wiki mbili tu, akapona vizuri. Akabadili na jina akawa anaitwa Zaitun. Ikabidi nitafute kazi mjini nako nikakosa. Nikawa fundi viatu tu, nikishona viatu na ndio ikawa kazi yangu. Ila nikaona kwamba hailipi. Nikawa nafunga safari naenda Upareni naenda kuchimba Nikawa nafunga safari naenda Upareni naenda kuchimba mizizi ya dawa kama kutibu watu na wanaokuwa wanasumbuliwa na meno, kuuma na maradhi ya kawaida tu, nikawa nawauzia tu hiyo.
Nikawa nauzia, miaka ikasonga na ndipo mke wangu akapata ujauzito. Kipindi naenda kujifungua sikuwa kabisa na hela. Nilimuomba sana Mungu sana, lakini sikufanikiwa kupata pesa. Sisi wanaume wengi waga tunakuwa na aibu sana. Ilivyofika siku ya mke wangu kwenda kujifungua, nilimtelekeza hiyo siku. Derek aliuliza, kwa nini umtelekeza kwenye wakati kama huo? Mzee Marosa akatabasamu na kutizama anga na kusema, ilikuwa aibu. Miezi 9 mke wangu ana mimba, nilishindwa kuweka pesa ya akiba hata 500 tu kwa siku kwa ajili ya mtoto. Nilishindwa. Pesa niliyokuwa napata iliishia kwenye chakula. Kuna kipindi ikawa haikizi kabisa. Nikawa na madeni hadi naogopa kutoka yani. Kutokana na kukosa pesa, siku mke wangu akiwa analia kushikwa na uchungu, nilimpeleka hospitali. Nilimshika mkono, nikaondoka pasina kumwambia chochote kile. Msaada niliofanya nilienda tu kuwaita majirani. Kweli majirani walimchukua na kumpeleka hospitali. Kwa kuwa nilikuwa sina pesa, niliwafuata kwa nyuma nyuma nikiwa najificha hadi hospitalini. Mke wangu jinsi anakosa huduma, nilikuwa nalia huku nikiomba Mungu apate miujiza, mke wangu apate msaada. Derek akacheka na kusema, mzee unafurahisha bana ujue. Yaani uko waomba Mungu afanye miujiza na huna pesa? Baada ya kumwomba Mungu ikawaje? Machozi yakiwa yanadondoka kwa uchungu siku hiyo, ndipo pembeni yake mke wangu alipokuwepo mama yako, na tayari wewe ulikuwa umeshazaliwa. Kutokana na furaha aliyokuwa nayo mama yako, ndio kwangu yalikuwa maumivu. Nililia sana. Lakini nikiwa naugulia huku nikiwa nalia, alikuja mwanamama mmoja hivi akiwa na ujauzito na tumbo kubwa tu. Aliniuliza, unalia nini? Sema nikusaidie. Yule mwanamke alivyoniambia hivyo nikasema, ya Rabbi Mola, Mungu wangu, umeniletea malaika anakuja kunisaidia. Nilimwangalia yule mwanamke nikasema kwamba leo wacha nionekane tu mwanaume suruali, lakini mke wangu apate kujifungua. Yule mwanamke aliniambia kwamba nimfuate, nami nikafanya vile. Akatoa pesa nyingi tu na kunifanya niwe na tamaa. Na imani siku hiyo shetani alinishangaa ise. Derek yeye kucheka tu, maana mzee Marosa hadithi zake zilikuwa zinamfurahisha. Akamuuliza, shetani alikushangaa kivipi tena? Mzee akaendelea kutoa hadithi. Yule mwanamke aliniambia kama unataka pesa ili mke wako asaidiwe kujifungua, alinipa kichupa fulani hivi chenye maji ya kijani hivi. Nikamuuliza, unataka ya maji ninywe nife mke wangu apate kusaidika ama nikauwe mtu? Siku hiyo nilijikuta naropoka vile yani. Yule mwanamke na mimba yake alicheka na kuniambia, kuna mwanamke mmoja hivi amejifungua mtoto muda si mrefu. Akanipa nguo za kikunga niwe mkunga. Alafu akaniambia kajifanya kama namsaidia mama mtoto, na akisha ukabidhi tu yale maji ya kijani weka vitone utosini mwa huyo mtoto basi. Nikamuuliza, nikivaa kwenye utosi itakuwaje? Akaniambia mtoto anakufa, kwa sababu utosi wa mtoto mchanga unakuwa unapumua, hivyo tone la yale maji likigusa tu mtoto anakufa. Basi sikujali, nilipokea yale maji akanipa na mavazi nikavaa kama tu mkunga vile. Nikaingia ndani kwenye wodi ya kina mama wakiwa katika hali mbaya kweli kweli, moja kwa moja hadi kwa mama yako. Nilimwambia, oh mama, hongera, umejifungua mtoto mzuri sana. Wacha nikusaidie kumbeba huyo mtoto, nataka nikuhamishe kwenye wodi nyingine ukapumzike kwanza ili upishe na wengine wapate huduma. Mama yako pasina shaka kanipa mtoto. Taratibu akaanza kuinuka kitandani. Nilitazama pembeni, mke wangu alikuwa analia, ana hali mbaya. Hamna nesi wala mkunga aliyekuwa anamsikiliza. Hapo ndipo nikajisemea, Mungu utanisamehe. Wacha nimuue mtoto ili mke wangu apate msaada. Nikaingiza mkono mfukoni nikatoa yale maji, sasa nifanye kama alivyokuwa ameniambia. Ile napeleka tu mkono nidondoshee matone ya ile dawa. Nikakumbuka sauti ya Shehe ambaye alimsomeaga dua mke wangu na kutoa pambo lilikuwa likimsababishia tumbo la mke wangu kuwa kubwa. Basi yale maneno yakanijia, usimpe shetani nafasi ya kutawala, na ukiona anataka kushinda basi sema ya maneno. Nilisema vile, lakini hata haikusaidia. Nikafungua kile kichupa nifanye nilichokuwa najua mie. Wakati huo mama yako alikuwa ameshasimama na akawaambia wakunga, msaidieni mama haraka sana, mtalipia gharama zote. Kitendo cha mama yako kusema vile, wakunga wakamzingira mke wangu tayari kupatiwa huduma. Wakati nimeshafungua kile kichupa tena nilikuwa nimeanza kuinamisha kidondoshee matone kwenye utosi. Kumbe ilipangwa endelee kuishi bwana. Nilijikuta natetemeka, kile kichupa kikadondoka chini. Lakini ile tone liligusa kwenye kiatu changu. Unaambiwa kile kiatu kilitoboka pale pale na iliingia hadi kwenye mguu wangu ile sumu. Ilikuwa ya ajabu sana. Ona kidole changu hapa sasa hivi kilivyo. Derek akatizama kidole cha mzee Msolo na alishangaa kuona cheusi ti. Akaogopa na kuuliza, kwa hiyo kinauma au ikoje? Mzee Msolo akatabasamu na kusema, dunia kuna mambo bana. Yaani uweusi na uona sio damu. Ngoja nikuonyeshe. Akachomoa kisu na kuchana kile kidole, kilikuwa ni nyama nyeupe kabisa, hamna hata chembe ya damu. Bwana bwana. Derek akashangaa na kuuliza, inakuwaje mbona damu haitoki? Mzee Msolo akasema, sio damu tu, sisikia hata maumivu yani.
Yaani hichi kidole hapa ni kama hakipo kwenye mwili wangu. Sisikii maumivu kabisa yani. Mzee Msola akasema, nisamee mimi, maana nilitumwa nikuue, lakini kitendo cha mama yako kuonesha wema, kumsaidia mke wangu, sikutaka kufanya mauaji tena. Kilichonifanya nilie zaidi, mama yako na baba yako walionyesha upendo wa kutuchukua na kutupeleka nyumbani. Lakini lengo la kuua liliendelea. Yule mtu aliyenipa dawa siku ya kwanza aliniletea dawa nikuue tena, na akaniambia kwamba nikishindwa kukua wewe anamuua mwanangu. Hiyo ilinichanganya sana. Alinipatia dawa na nilienda kuimwaga, na baada ya hapo nilimueleza baba yako kwamba kuna mtu hampendi mtoto wako. Ndio baba yako aliposema kwamba kuliko kumuingiza mtoto wangu ambaye ni huyu Mariam kwenye matatizo, alinipa pesa nje nikomboe mashamba ya babu zangu, akanilipia madeni niliyokuwa nadaiwa, kisha alitorosha ili mtu asije akatufuatilia. Derek akamtizama Mariam akasema, kumbe angeuliwa kisa baba yake amekataa kuniua mimi. Derek akamtizama mzee Msora na kuuliza, sasa huyo mtu mwenye mimba aliyetaka kuniua ni nani? Mzee Msola akasema, nilijua kwamba utaniuliza hivyo. Akainuka na kumwambia, kijana, wewe una kitu ndani yako. Upendo aliojenga wazazi wako utaishi maisha marefu. Kisha huyo akaondoka zake. Derek akaita, sasa mzee, mbona hujanijibu nani ambaye alikupa amri uniue? Wakati mzee Marosa anaondoka hakutaka kumpa mzigo Derek wa kutaka kuendelea kulipa visasi ili atafute maisha yake. Alimjibu, simkumbuke jina lake, ila alikuwa ni shetani. Derek akasema, shetani? Mara kishindo kikasikika, mtu akidondosha sufuria, macho yakiwa yamejaa machozi, akashindwa kujizuia, akatamka aliyetaka kuua ni Hadija. Derek kusikia hilo jina akageuka. Nani aliyemtajia huyo mtu? Alikuta ni mamake na Mariam. Mama akashindwa kuvumilia, alienda kumkumbatia Derek, akamwambia, yote ni makosa yangu, msamehe babake na Mariam. Kutaka kuua yote yalikuwa ni makosa yangu mimi. Mama akiwa analia. Pembeni kilio kikasikika, binti cheupe Mariam akapiga magoti akaita, Derek, hakuwa makosa ya wazazi wangu. Mimi ndo nilikuwa mwenye makosa, kuja kwangu duniani kuihatarisha maisha yako, nisamee mimi. Derek akajikuta naye machozi yakimtoka, akamwambia Mariam. Kisha akaita mama, akaita baba. Mariam akasema, hamna makosa, na kuanzia sasa mimi nakuwa mtoto wenu, sina kinyongo kabisa. Nitatafuta pesa, nitasahau yote. Sina wazazi kwa sasa. Kwa kuwa ninyi mlitisha maisha yenu kwa ajili yangu, nitakuwa mtoto wenu. Kila mmoja akashangaa kwa kweli. Mzee Marosa alisema, hustahili kuwepo hapa, unatakiwa uende mbali ukatafute maisha yako. Mara Mariam akadakia na kusema, kesho naenda da, nitaenda naye, naenda kuishi huko. Mama akampinga mwanae na kumwambia, unamaanisha nini? Mariam akatabasamu, simaanishi chochote kile, ila naondoka naye tu. Mzee akasema, kwa maisha gani ulionayo wewe mwenyewe utaishi chumba kimoja tu, haya Derek atalala wapi? Mariam akasema, nitalala naye. Mzee kusikia hivyo akasema, una kicha wewe? Utalaje na mwanaume eh? Na hamjaoana? Sahau kuhusu hilo kabisa yani. Basi bwana, upande wa pili Irifati baada ya kupeleka hospitali alipatiwa matibabu na hatimaye kwa sasa akafumbua macho. Alivyotazama pembeni akakuta rafiki yake kuna barua yuko anaikunja kunja tu vizuri. Irifati akaita, Rahma, hapa ni wapi? Rahma kusikia jina lake limeitwa akageuka naye akaita Irifati, umeamka? Oh, asante sana Mungu. Irifati akauliza, ni kitu gani kimetokea? Rahma akamkumbatia akiwa analia kwa furaha na kumwambia, kama umepona tuondoke. Irifati akatizama chumba ni kikubwa kweli kweli. Mara dokta akaingia na kufanya vipimo na alimwambia, bosi, upo salama kabisa, umepona ila usikae juani. Irifati kusikia jina bosi akapata hofu, ikabidi amuulize dokta, mamangu yuko wapi? Dokta akamwambia, hapana, simjui mama yako, kwani umeuliza hivyo? Hilo jina bosi uliloniita mamangu ndo alikuwa ananiita hilo. Dokta akatabasamu kisha akampa ile kadi aliyopewa na mzee Harufani mmiliki wa hiyo hospitali na kumwambia, binti, hii kadi tulivyoiona kwanza tumeshangaa, na wenye kadi kama hizi ni watatu tu wanaotumia kutibiwa na ni maalum kwa ajili ya familia mmiliki wa hiyo hospitali. Rifati akainuka kitandani na kumwambia, Rahma, tuondoke. Kisha wakatoka. Rahma alimpeleka Rifati nyumbani na baada ya hapo akamwambia, tulia nyumbani, naenda kazini, ila narudi muda si mrefu. Ukisikia njaa nenda hapo barabarani kuna hoteli hivi ukanunue chakula na usipike maana hali yako sio njema. Rahma alitoka moja kwa moja QB. Alivyofika moja kwa moja ofisi ya mkurugenzi, Aligonga na baada ya muda aliruhusiwa. Alipofika akamsalimu mkurugenzi na kumshukuru kwa msaada wake, kisha akamrudishia ile kadi. Mzee Khalifani akauliza, rafiki yako anaendeleaje? Rahma akamwambia anaendelea vizuri tu na alisharuhusiwa na nimempeleka nyumbani. Arfani akajibu, sawa, vizuri kama amepona, ila nitafuatilia nani aliyemfanyia hivyo. Rahma akamwambia, mkuu, hilo halina maana sana. Kwa kuwa amepona ni salama tu, lakini sidhani kama atarudi kwenye hili jengo. Na ile kazi ambayo ulisema kwamba ataifanya, tafuta tu mtu mwingine. Rahma alitoa shukurani kisha akatoka na kuingia kwenye ofisi ya Khadija. Alimkuta akiwa amekaa anajiangalia kwenye kioo. Rahma ile barua aliyoiandika akaiweka mezani. Akamwambia, bosi, barua hiyo hapo, nimeacha kazi, sitaki tena. Kwa heri. Khadija akacheka na kumwambia, nchi nzima hii ndio kampuni inayolipa wafanyakazi mishahara minono, alafu unaacha kazi? Unafurahisha sana wewe. Sawa, maisha mema. Rahma akatoka, lakini Hadija alimfuata na alipofika mahali aliita wafanyakazi kisha kutangaza kwa wafanyakazi wote Rahma ameacha kazi. Rahma aliwaaga wafanyakazi wenzake kisha akaanza kutoka kwenye ile jengo. Lakini bwana, Hadija alimuita msaidizi wake akamwambia, Joni, huyu binti aliyeacha kazi hapa nataka afe au awe bubu. Akiwa bubu ataweza kuandika vizuri. Nimekumbuka, usiue, kata koromeo ama ulimi. Awe bubu, ila ukikata koromeo hatakuwa na sauti ya kuongea, na viganja vya mikono vikate ili ajionee dunia ilivyokuwa nzuri. Msaidizi alijibu, sawa boss, kisha akatoka kumfuatilia Rahma. Ni mwisho wa sehemu ya 6 ya simulizi Unaikumbuka Sauti Yangu. Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7, kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi. Mtunzi ni Mogi Shine, director ndo mimi hapa. Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini unaipata kwa haraka zaidi ndani ya SMX app kwa sababu huko inapatikana mpaka mwisho kabisa, kama wewe unaipata sehemu ya 6 kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ijayo. Ciao.